Wapumbavu. Yaani Mchina atakuchukua. Atakuchukua kweupe na sisi tuko radhi. Yaani hiyo tarehe ngapi ndio inakuwa mwisho? Tarehe 9 inakuwa mwisho. Tutawaambia kabisa Wachina, chukueni mtu wenu, mtuachie madini yetu. Ukanyongwe tu. Hauna faida yoyote katika Tanzania yetu. Utaenda kunyongwa. Tena utaenda kunyongwa. Alafu nyinyi wasanii mtuache. Mtuache kabisa. Kama wewe mwenye ufupi utasema kama tembo wewe, unajifanya kumsupport Davido anachokifanya mbwa wewe. Tunakutaka tarehe 9 utoke kwenye maandamano uone tutakavyokufanya kitu gani. Mtuache kabisa. Mnakuja kumzungumzia nani sasa hizi hapa na Kiingereza chenu cha kunani cha kuongelea chooni? Hatutaki. Tumejipanga kivyetu vyetu, tunatoka kivyetu vyetu. Sisi watoto wa kimaskini. Tunatoka watoto wa maskini. Nyinyi matajiri laleni, chukueni popcorn, washeni TV, mtuangalie tu kwenye runinga. Hizi sio show zenu. Mtuache sisi watoto wa kimaskini na tunatoka. Tunatoka tena tunatoka. Hamwezi kutufanya chochote. Tumekaa kimya miaka mingi, na sio kukaa kimya sisi. Kipindi hicho sisi ndo tunakuwa kuwa. Tunaona mnavyowanyanyasa wazazi wetu. Lakini wazazi wetu walikuwa wanatuambia yataisha, yataisha. Wanazidi kututia ujinga. Yataisha, yataisha. Tunakaa. Tunaona kipindi kile tunakuwa enzi tuliokuwa sisi wadogo wadogo, enzi ya Mkapa, wazee wetu wanavyokimbilia kimbilia mapolini kukimbia kodi ya kichwa, hadi kichwa unalipia kodi, hadi baskeli unalipia kodi, kila kitu unalipia kodi. Walikuwa wazee wetu wanakimbia wakai majumbani, ikifika tu tarehe ya kukusanya kodi watu mbio. Tulikuwa tunaona, sio kama tulivyokuwa wadogo hatujui kitu, tulikuwa tunaona ujinga mnaofanya. Na mpaka tunafikia utawala Kikwete, sio kama hatuoni, tunaona. Sasa saizi muda wenu umefika. Muda wenu umefika. Sisi tunatoka. Tunatoka. Hizo nywinywi zinakuja tena. Na saizi jaribuni hata kumfinya mtu, jaribuni hata kumfinya mtu. Yani hata mtu anapita tu, yani mtemeni hata mate, muone kazi mtakavyoshughulikiwa. Na sio sitawashughulikia. Mtashughulikiwa huko kwenye haki. Kama sasa hivi anavyosema hicho kibichao, kwa nini wazungu waje kunishika? Utakuja kushikwa kwa sababu ndivyo mlivyoandika wenyewe katika mambo yenu huko. Si mlitaka wenyewe Umoja wa Mataifa, unakatalia nini usije kushikwa? Utakuja kushikwa Bichao, jiandae. Na hatukubali. Yani hakuna atakaye kuzuia. Utatoka na huko wapi utaenda, na kunyongwa utanyongwa. Bichao, jipange. Sisi tunatoka, hatujakata tamaa. Mmeua watu wengi sana. Hatujakata tamaa na hatuwezi kukata tamaa. Hatuwezi kukata tamaa hata siku moja. Mmelawiti wa mama sasa hivi wanaingia mitandaoni wanalalamika. Wamama wanalalamika. Wanasema nimebakwa, nimepewa ukimwi. Wanalalamika dada zetu, wadogo zetu wanalalamika. Mmewabaka, mmewapa ukimwi. Wengine wananyonyesha watoto. Leo hii mtu anakatisha ziwa la mwanae kisa we msenge mmoja umekuja kumfanyia mtu ukatili. Leo si tukae tunasema tuna jeshi. Si tukae tunasema tuna polisi. Yaani nyinyi wote mjiandae. Na nyinyi jeshi mnajipigia, mnakaza kutupigia kelele eti tumetekwa mambwa nyie. Mmetekwa na mwewe au mmetekwa na nani? Hiyo mtajua wenyewe. Hizo sisi sio shida zetu. Shida zetu sisi tunazojua tuje kuikomboa taifa letu, tubaki na nchi yetu. Sasa nyinyi mlioendelea kutekwa, endeleeni kukaa mateka huko. Kwanza tuwataki. Hatuwataki na hatuwatambui. Kwa hiyo Bichao ujipange. Na mashavu yako yalivyoshuka hayo, na hapo bado mashavu yataporomoka tarehe 9 maandamano yatakavyoanza. Ndio yatazidi kushuka mpaka kwenye maziwa yako makubwa. Tena ujipange kisawasawa. Ukienda polisi upati haki. Ukienda kusema tu hiki, yani usaidii chochote.
Nachoka mwenzenu.
Uende mahakamani usaidii chochote. Mali yako, ardhi yako, unakuja unanyanyasika. Unaambia eti kweli ama hapo serikali. Kama sisi tuliozaliwa na niu, sisi hapa Tunaelima mkoa wa Kilombero, tunaelima sisi mkoa wa Kilombero. Tunajua. Na mimi nashangaa kwa nini wale wajinga Kilombero hawajatoka mbwa, wametuacha sisi wa Dar es Salaam tu kutoka. Kwa sisi ndio tuna uchungu sana. Wakati wenyewe na mambo kibao kule kwenda kuongea. Wamepokonywa mashamba na Ilovu, hawa Kilombero Sugar. Wamepokonywa mashamba na mashamba yale yote ya viongozi wetu. Hawa viongozi hao tunasema si viongozi, sio viongozi wetu kwanza, mbwa hao. Mashamba umechukua Kilombero, mashamba na mashamba, hekali za watu za mpunga. Na yale mashamba yalikuwa anatoa mpunga kishenzi, Tanzania ilikuwa hakuna njaa. Mkoa wa Kilombero ndio ulikuwa na wenyewe unaongoza, na Kilombero Mbeya kulisha Tanzania. Mashamba yamekuja kuchukuliwa, wanalima miwa. Eti bikoni imeingia toka mwaka elfu sijui elfu ngapi, watu hatujazaliwa, hatujui hata mwaka uliingia hizo bikoni walivyoziingiza. Leo hii mtu wa Kilombero tukakaa kimya. Ike kiwanda cha shuga kile pale wapo viongozi kibao pale wanamiliki mashamba Kilombero. Haya, ukiachana na hapo, vijana kule nao wamejitoa kulima kilimo cha mua. Wanalima kilimo cha mua cha kwa wenyewe. Mimi mwenyewe mmoja wapo nalima kilimo cha mua Kilombero, lakini sasa hivi hakuna faida. Yaani faida na mudi tulioipata kulima miwa kipindi yuko Magufuli. Sio kama yeye na yeye kafanya mema, lazima tuseme. Kila mtu lazima aseme sekta yake Magufuli alifanyia mema. Kipindi Magufuli anaingia Kilombero tuliamka vijana wa mama kulima miwa. Tena tulilima, tena tunalima miwa mpaka leo tunalima. Lakini kipindi kile watu walijikizi mahitaji yao, watu walijenga, watu walifanya hivyo, watu walifanya kila kitu kwa sababu kipato cha mua kilikuwa kina faida. Kina faida. Mtu akilima eka moja anaingiza milioni 7, milioni 8. Kalima, kagharamikia mbolea ilikuwa bei che. Mbegu zilikuwa bei che. Lakini sasa hivi kaguse mbegu. Eka moja unaenda kuigharamikia mbegu milioni 1. Bado hujaingia kwenye mbolea, bado hujawekesha wakulima, hujaingiza trekta, hujafanya kitu gani? Hakuna faida yoyote na misukari yao hii ya kifala waliotuletea hapa. Halafu saizi mwana Kilombero kakaa kimya, haongei chochote. Mimi naongea kwa sababu mimi Kilombero kule kama ni kwetu, tumelima kule, tuna mashamba na tuna nyumba na tunalima miwa kama kawaida tunalima. We shuka pale Kilombero pale, hiyo yote unakuta sijui Ruaha, sijui Mkamba, sijui wapi, sijui Kichangeni, sijui kote kule miwa. Lakini sasa vijana wanalia mua hauna faida. Alafu tarehe 9 mkae kimya nyie mbwa, kaeni kimya hivyo hivyo. Afina baadaye mje kusema kiwanda cha Kilombero siku hizi mua hauna faida. Wakati enzi za Magufuli tulikuwa tunalinga, mtu akilima eka 3 eka 4 anapata faida kubwa. Watu mlikuwa mnunue hata vigari huko. Mmemiliki vigari enzi za Magufuli. Sasa hizi vinawashinda mafuta. Afu mnasema Tanzania tuna amani. Amani itafata, sisi tunataka haki. Sisi hapa tupo kichama. Hata wewe CCM ungekuwa una akili zako timamu, ungeongoza kimisingi, tusingepiga kelele. Ungewachia watu, sio kuwabana watu kwenye sekta za kilimo, biashara, sijui madini. Msingekuwa mnawaachia watu, yani msingekuwa mnawabana hivyo watu, watu tusingepiga kelele. Kwanza kuna nchi ngapi anaambiwa rais wewe ongoza mpaka utapokufa, sisi tunataka hiki, tunataka hiki, tunataka hiki, na rais yupo mpaka leo. Mpaka mauti wake umchukue. Wananchi hawana mpango na kugombea vyeo, watu hatuna mpango na mavyeo, watu hatuna mpango na ajira. Lakini tunachokiajiri, tunatoka kujiajiri sisi wenyewe, basi kionekane katika mafanikio yetu. Leo mtu anasoma na madigrii yake anaamua kwenda kuwekeza kwenye kilimo. Mwingine anakuambia tunataka nipande tikiti, lakini uwi Mungu wangu, nenda kaulizie mbegu za tikiti, nenda kaulizie mbolea, umwagiliaji mpaka tikiti uje kuvuna. Enzi ya Magufuli wote wakulima walikuwa wanajikita kwenye tikiti, nyanya, nini, kila kitu. Kwa sababu walikuwa wanaona hata hizo ajira zenyewe hazina faida. Unaingia kwa serikali unaenda kupokea milioni 4 au milioni 3, wakati huko ukijiajiri mwenyewe kwenye kilimo, ukijikaza kwenye kilimo unakuja kupata zaidi ya hapo. Unapata zaidi ya hapo. Tena kwanza ndani ya msimu wako wewe unaweza kuvuna hata milioni 30 na ukafanya jambo lako. Tulikuwa hatulilii serikali sisi enzi alivyoingia Magufuli. Kwa sababu nini? Alifanya hata kama mtu hauna ajira, jiajiri mwenyewe, na tulijiajiri.
Lakini sasa hivi watu tunashindwa kujiajiri. Angalia kwenye kilimo, mambo ovyo ovyo. Nenda kwenye biashara, kodi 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 kodi, mpaka kudadeki unafunga duka mwenyewe. Kwanza unapumulia utosini, hizi kodi zinakujaje kujaje? Nenda kwenye sekta ya madini, vijana wanachimba madini, wanaingia kwenye mashimo maandaki makubwa hivyo aise. Lakini mtu anatoka pale na kigramu chake kimoja, serikali anakuja na mlalia ili yeye akauze mbele ya safari awe bilionea. Yule mchimbaji mdogo mdogo yeye ni fala tu. Vijana kwenye madini wanakunywa pombe ovyo ovyo, sio kwa sababu ya nini? Stress za maisha. Mtu anajitafuta anapata kabisa, lakini haoni anapeleka wapi ile pesa. Utasikia leseni ya madini, utasikia si kodi ya nini, si utasikia si nini na nini nini, mambo kibao, mpaka watu wanasema da, hii kweli nchi yetu. Kwa nini tunajikuta yatima? Kwa nini? Mtu ana winga tu ana posti vipicha vyake vya matisheti huko. Ah, we kaka, iko kitisheti shilingi ngapi? Shilingi 10,000 tayari. 7,000 ya kwake, 3,000 kodi. Tena 10,000 yenyewe yeye ni winga tu. Anabidi apeleke dukani, pesa hiyo hiyo apeleke dukani, pesa hiyo hiyo alipie, pesa hiyo hiyo apate yeye. Kwani tunaishi kama yatima kwenye nchi yetu? Mbaya zaidi tunatembea, tunaona nchi za wenzetu hazina rasilimali yoyote, wanakuja kuwa matajiri, yani aise. Halafu sisi leo tunaambiwa tuna madini hadi majina hatuyajui. Hivyo kweli sisi nchi yetu tuna madini mpaka majina hatuyajui, afu tunaishi kimaskini hivyo? Hivyo ni kweli? Mkoa wa Kilombero kuna sehemu moja kuna madini na alafu kuna petroli. Serikali wameenda kupiga uzio, yote wanataka kupiga kimya kimya, na sijui kama hawajaanza kuchimba. Wananchi wamegundua, wananchi walipigwa pale mabomu ya machozi, walikimbia kama mbwa. Wamefuata matako, wamekaa kimya. Hiyo sehemu nipo kijijini ambayo ndo napolima mimi mua, yani iko kijiji kipo kama mbele yangu. Sisi tupo nyuma yao. Kuna petroli na kuna madini tena ya kutosha, na mpaka dakika yale madini hawajasema ni madini gani. Wamepiga uzio lile eneo, alafu wanafanya ya kwao kimya kimya. Sasa kwa nini? Yaani mwananchi akigundua hapa kuna kitu fulani tu tayari hao mbwa wameshaingia. Wanakuwa kama majibu ya koko yanayokula majalalani, yananusa kila sehemu. Kwa sisi tufanyaje? Na sisi Watanzania tulivyokuwa wajinga, hata mmoja akigundua akisema mshirikishe mwenzake, anaenda kumchoma mwenzake kwa 50,000, kwa milioni 1, aende vibandani akanywe pombe. Aise, kweli Nyerere katuweza jamani, kutunyima elimu. Yaani kutuwekea hii elimu ya mifagio hii na vikopo vya maji. Kutuwekea elimu hii ya panza na miguu mingapi, katuweza. Leo Tanzania tunashindwa hata kujielezea, tunashindwa kujielezea. Mtu akipewa tu mic anajikanyaga kanyaga. Mfano mmoja tu hapo, hata huyo Sama akiwasha live yake, angalia watu wakipanda kule juu. Watu wanakuja kujikanyaga kanyaga, mtu anasema anaongea pointi lakini mwisho anaharibu. Kwa sababu tumenyimwa haki ya kujielezea. Tunazunguka sisi jamani, msituni sisi kama mataila. Tunazunguka, tunaona nchi za wenzetu hawana chochote cha kujivunia, lakini wako juu kimaisha. Leo tunaletewa treni likipigwa tu na kunguru, tunaambiwa treni limekata mawasiliano. Kunguru tu akipiga bao lake moja tu, sijui bawa sijui pale mbele kwa dereva, treni limeachia njia, linaua raia. Hilo treni, kuna treni njia ya kuendea nani, njia ya kuendea Mbeya, kuna treni la kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya. Barabara yake ni mbovu mbovu mbovu, kuna sehemu ukipita, yani treni linaondoka kama, yani linaenda kama linasinzia. Mtu mpaka unauliza hapo kuna nini? Anakuambia hapo barabara mbovu haifai kabisa, yani haifai, yani hapa likienda mwendo mkubwa tunakufa wote.
Wao wanapanda ndege.
Afu na wao wanapanda ndege. Yani wao wakienda Mbeya wanapanda ndege. Au viongozi.
Mimi nafuatilia mambo mengi sana mtandaoni. Kuna huko sio ndo China sio Japani, kuna waziri mtoto wake alikuwa anatumia pesa, watu walivyomwataki tu. Waziri kajiuzuru. Mtoto anatumia pesa mbaya. Anaenda kwenye mapati na marafiki zake anatoa pesa vibaya. Raia walivyomwataki tu hiyo nchi, waziri kajiuzuru. Lakini sisi leo mawaziri wetu kila tukipiga kelele ndo kwanza inaita presi. Oh jamani, waache raia waseme, waache raia, hebu wasikizeni watoto wanataka nini? Ng'ombe nyie. Bichao, jiandae, tunakuja, tunakuja tena. Tena tunakuja. Tena safari hatuji kama mnavyotegemea. Safari tunakuja hatuchomi, safari hii tunakuja wala hatutoki barabarani. Yaani barabara kuu tukiikamata ndo hiyo mpaka sehemu husika tunapofika. Safari hatuji kutia fujo, yani safari hatufanyi kitu chochote. Ila show mtaiona. Nyinyi mnasema mikopo hiyo hizo pesa za msaada bora zilivokata hazina faida yoyote. Sasa tutaona kama hazina faida yoyote. Huku mnalia uvunguni, misaada imekatwa, mna eti kwenye press mnakuja kusema hiyo misaada bora ilivyokatwa haina faida yoyote, asilimia chache. Watanzania tuko wangapi? Je, mali zilizopo ndani mwetu mbona mzifanye hamzitendei haki?
Mimi nachoka mwenzenu.
Kama mnaona hiyo misaada haina faida, kwa nini mnakazana na hiyo miswada? Kwa nini msipambane na hali yenu huku ndani ya wakati tuna madini kila kitu? Mnakuja kutuwekea Wachina eti kisa aliziona sende kunyongwa. We mzee, angalia sura ya mwanao mara ya mwisho hiyo. Hiyo sura ya mwanao iangalie mara ya mwisho. Wananchi tunataka nchi yetu na mtaiachia, na huyo Rizwana ataenda kunyongwa. Wachina mjiandae kumchukua mtu wenu. Hatukubali. Na tumechoka kuishi kiumaskini. Watu hatujui maji, maji ya Fiji sijui Fiji sijui yanapanda ndege. Sijui unakula samaki si zeluzelu si mayai gani? We mama Kizimkazi, we mbona una haya we mama wewe?
Hapana.
Hatukubali. Mabango muhimu. Angalieni bango likopo kwa mama mkwe hapo. Hayo ni muhimu. Ukipata vitambaa kama hivi 10 tu, tunawakilisha nchi na mabango mengine muhimu. Toeni michango anayetaka, asiyetaka basi, aliyekopo hana basi atafute bango lakini yenye ujumbe kusomeka mzuri kama hivi. Tunaenda kutia kambi. Tukitoka UN tunafata kitu kinachofuata bandarini. Mimi nimemaliza mamko.
Babi, washa mic babi. Babi.
Niko nasikiliza nondo tu hapa. Mchangiaji aliopita amepiga nondo nzuri.
Sana. Gonga nondo na wewe.
Zaidi zaidi, tuendeleeni tu kuandaa mabango haya. Kama mtu ana uwezo wa kuchangia chochote, tuendelee kuchangia kwa ajili ya kueneza bendera. Kama mtu anaelewa, basi anaweza akaelekeza pia.
Mambo zenu jamani.
Poa poa, toa nondo, poa tu.
Jamani, mimi na uchungu. Yaani nasikia kama nijifungue tokea jana. Unajua yale mambo Abida aliyokuwa anasema kwamba watu wamepewa pesa, yaani ndio yamekuja sasa kuonekana. Jamani, sasa hivi sasa ndo vijana kujifanya wao wana uchungu, ndo wanawahoji sijui ni hivi tuwafanyeje hao mbwa hao? Tuwafanyeje hao vijana wanaosimama eti mimi nilikuwa sijui nimeandamana sijui, yaani unaona ni uzushi, upumbavu mtupu, yaani hivi sasa hivi ile udini tulipambana kwenye ule udini mpaka wakaona aibu, sasa ikakatika hiyo, wakaona hii misha imefeli. Sasa hivi sasa ndo wamechachamaa sasa kujifanya eti wanaongea na wananchi. Alafu kuna mbwa mmoja mwanamke anasimama Mwanza eti anawaambia anawaelimisha vijana. Hivi hawa watu wanatudharau kiasi gani jamani? Wanatudharau kiasi gani waue watu alafu wasimame kuwauliza mna matatizo gani? Hivi tunajisikiaje?
Hivi unajua hizo ni dharau za kupitiliza, za kupita mipaka. Wameua watu. Wameua watu. Wameua watu. Alafu sasa hivi eti wanasimama eti mna tatizo gani, mna shida gani? Sisi tunavyotaka kuvisikia hatujavisikia na hatutaki hata kuvisikia tena. Sijui cha idadi, sijui nani alipigwa risasi, sijui nani, hapana. Sasa hivi tulichonacho ni kukomboa, ni harakati za kukomboa, ni harakati. Lakini hawa mbwa hawa lazima tudili nao. Na sijui tufanye challenge gani tena kama ile ya nani ya udini. Maana challenge zilivyozidi wakaona aibu, wakaachana na huo usenge. Sasa hivi naona wameibuka sasa. Naona ndo hao Abila alikuwa anasema watu wamelipwa hela sasa. Kuna mdada mmoja eti yani mimi nilikuwa nina post, sijui mnaangalia. Nilikuwa na posti maandamano lakini nimeomba msamaha kwa maaskari. Yaani watu kama hao jamani, kama unamjua ni jirani yako au ni unamfahamu, yani unamenya, yani watu kama hao sio wa kuwaacha. Alafu kitu ambacho tunatakiwa tuwe makini sana, hawa watu wako tayari kufanya lolote tu mradi walinde maslahi yao. Siku ya maandamano tuangaliane jicho kwa jicho, jicho kwa jicho, kwa sababu kuna watu watatumwa hapo kuja kuvuruga mali. Wako radhi wachome vitu, watavilipa wenyewe wanavyojua, si hela zipo tu hazina kazi. Yaani wapo radhi watume watu waje wafanye vurugu, wafanye ili wapate la kuongea, kwa sababu mpaka sasa hivi na wao wana visasi vyao. Issue ya ICC sio ndogo. Kwa hiyo wana visasi vyao mioyoni mwao. Wanacheka tu lakini ni mbwa mwitu. Kwa hiyo naomba tuwe makini, tudili na watu ambao wataharibu amani. Yaani siku ya kuandamana ukimwona mtu amechukua hata jojo ya mtu, yani I say, natamani hata tungekuwa na selo au tungekuwa na mahali ambapo tunamshika mtu tunamfungia huko, yani sijui tufanyeje. Kwa sababu hali imeshakuwa ngumu. Hali imeshakuwa ngumu sasa hivi jamani. Alafu kuna live sasa zinaibuka. Jana nimeingia kwenye live ya mtu, kuna na mtu akiwa kwenye serikali ajifichi, akiwa ni askari ajifichi. Kuna live jana nimeingia. Nilipita, unajua mimi nafanyaga doria. Nikapita kwenye live moja hivi. Kuna siku anajiita nani mbwa huyo. Anaongea, hata nauliza kwa hiyo sasa ina maana nchi unatamani watawale Gen Z. Mara kuna mtu mwingine yuko pale anaongea, unajua vijana hao wanatakiwa wasikilize watu wazima, wazee, kwa sababu sijui nini. Haya anaongea vitu vinatia hasira, yani nikapanda nikaambia naomba nipandishe, nikapanda. Nikaanza kutoa nondo pale, nikamuuliza maswali. Anauliza, kwa hiyo wewe unataka hii nchi itawaliwe na majenzi? Nikamwambia hata angetawala ng'ombe mradi tunamwamini, kwani sisi ndo tutakayemuweka na sisi ndo tutakayemtoa. Si mnamweka mtu si anatolewa? Kwani ndo amewekwa? Nikamwambia kwani hiyo ni masahafu kwamba mmeapiezana kwenye Biblia na masahafu kwamba mimi ndo mimi? Kama tulikuweka tutakutoa, kwa sababu hata ambao hatujawaweka tutawatoa. Kwa hiyo tu yani sasa hivi vita ni kubwa jamani. Vita ni kubwa jamani, mimi yangu ndo haya, yani nasikia kama kupasuka, sijui tufanyeje. Yani tufanye nini kuhusu hili swala la hawa vijana wanaosimama sasa hivi mitandaoni, wanaosikiliza hao mbwa? Tunafanyaje?
Wewe achana nao wao. Yaani wewe focus yako iwe kwenye kitu ambacho wewe unakihitaji. Mtu ambaye tayari anajielewa, anajua nini anafanya. Kwanza watu wenyewe wako wachache, wakina Jaiva, sijui wakina Lady Nas, sijui nani. Yaani achana nao.
Achana nao, achana nao. Achana nao, kuna live nyingine.
Yaani hata kama wangekuwa wengine, unanisikia? Hata kama wangekuwa wengine, wewe achana nao.
Au mimi
Hao ni hawajielewi tayari.
au sisimamagi hata kusimama kwenye live zao. Au sisimamagi wala siwezi hata kuwasikiliza hao wasenge hao. Sisimamagi wala siwasikilizagi. Sasa hiyo live ndo kwanza niliona jana. Ni mpya, afu ni mtu ambaye ukimwangalia kabisa unajua huyu ni nani? Ni wale vigogo wale. Kwa hiyo sasa hivi wamekuja sasa kuanza kutaka kujua watu wa vijana yani wanatupima hasira yetu. Ndio nilishogundua jana.
Hizo mbona wamezianza muda mrefu? Yaani sisi hatuna shida nao. Kwanza wewe ukienda kwenye live zao unaongezea tu waangaliaji pale. We achana nao, unaongezea tu viewers. Ni watu ambao hata ukisema nini wao hawaelewi, kwa sababu wengine ni wafaidika, wengine wameshapumbazwa na mfumo. Wengine wanaamini, unajua vijana wengi walioko kwenye system ya CCM wanaamini kwamba wakiendelea kutumika kama slave kuna kipindi watakuja nao kuwa viongozi. Yaani wanaamini kutumika kwao watakuja kulipwa siku moja, wachaguliwe kama marasi au madasi au wakuu wa wilaya.
Hiyo ndo naelewa.
Kwa hiyo yaani ni watu ambao hauwezi ukawaelewesha wakakuelewa.
Naelewa hiyo.
Unaelewa? Wewe gonga nondo tu, focus na hicho ambacho
Watu kimaslahi wote, yani ogopa chama ambacho watu wote kuanzia rais mpaka wafuasi wake wote wako kimaslahi. Kila mtu amekaa anatolea macho, yani kila mtu amekaa na nia yake pale. Wizi, mwingine anasubiria kazi, mwingine anasubiria nini. Jamani, hamna kitu kinanitia uchungu kama hilo. Ni hivi, hilo ni bunge au ni familia? Na sio familia tu, au ni kikundi cha wizi? Mimi naona lile sio bunge, naona kama ni kundi fulani la majambazi wanakaa wanajadiliana. Hivi jamani, tarehe 9 tutoke. Tutokeni ndugu zangu, tutokeni. Tufanye kitu. Haiwezi kuisha hii. Haiwezi kuisha. Inauma sana. Haya, jana nimeingia kwenye nani ya Suma. Hivi Abiri leo atakuwepo kweli? Maana juzi tulikuwa kwa Suma wakamfungia ghafla kaka katika.
Abel
Jana nimemwona tena
hatuna uhakika kama atakuwepo au kwani juzi alikuwepo?
amesafiri.
Hata juzi si hakuwepo pia.
Juzi ndio tulikuwa tunamsubiri.
Ya, na of course alisema kwamba unasikia Laika, Abili alishawahi kusema kwamba kuna kipindi atapotea. Unaona? Kwa hiyo mimi sijui kwa nini watu huwa wanatetereka, lakini alishasema kwamba kuna kipindi atapotea alafu atarudi. Akisharudi atatupa semina ya wiki nzima na atakuja na watu ambao watakuja watatuelekeza kwamba namna gani tufanye, tunaanzia wapi, tunaishia wapi, na atakuwepo pale kutafsiri. Maana yake wale watu ni wazungu ambao hawajui Kiswahili. Naelewa eh? Kwa hiyo alishasema atapotea alafu atarudi kwa ajili ya wiki moja ya semina. Kwa hiyo watu hamna haja ya kutetereka au nini, atakapokuwepo sawa, kama leo atakuwepo sawa.
Hatutetereki, tunamisi faraja zake, maneno yake, unajua tufarijiane tu sisi kwa sisi, lakini
Na of course wewe umeiongea kama concern ya kwamba unataka kujua kama atakuwepo au vipi, lakini kuna wengine sasa, naongea kwa faida ya watu ambao wanauliza kila muda, Abili yuko wapi, Abili yuko wapi, Abili yuko wapi?
Kila mtu yani, kila mtu ndio hiki kitu ambacho naongea, nimemwambia yule mbwa jana.
Yeah. Kwa hiyo yeye alishasema.
Ndio kitu ambacho nakwambia hivi, nimeongea nikamwambia yule mbwa, nikamwambia wewe huwezi kumpangia mtu kwamba amweke nani au amwache nani. Wewe hata kama mtu ameamini ng'ombe inanisaidia inanifariji, mwache tu, si ni yeye? Kwani wewe umefanya nini? Eti kwa hiyo mnataka Gen Z ndo waongoze nchi? Nikamwambia wewe Gen Z, hata tungeweka ng'ombe mradi tunaiamini. Kwani hao wema wamefanya kitu gani? Si ndo wameua mpaka watu? Utampangia mtu? Kwa hiyo Abiri amekuja kuponyesha vidonda ndugu zangu. Unajua alikuta ni kama kondoo amepoteana, wajui wafanye nini, yani kila mtu anakufa na machungu yake, akarudi ametuweka pamoja. Alafu sasa amekuwa tishio, unajua eh?
Kabisa. Na hivyo anavyo yule binadamu anafanya mambo mengine, ana majukumu mengi.
Unaona watu
Kwa hiyo tusiweke yale mazoea kila siku awe hayupo, yupo, yupo. Mithali tulitoka kabla yake,
Kuna mtu kamposti, umemsikiliza mamkwe. Kuna mtu aliposti akasema hivi huyu kijana ni nani?
achana naye.
Ni mtu, ni jini, ni kitu gani?
Nimeona yule alikuwa anamsifia yule kijana ana akili sana
Si ndo ninasema. Akasema jamani, jamani tupeleke watoto shule. Huyu kijana ni mtu, yani kuna mtu hivi ni nani? Mbona yuko spidi sana? Hivi unajua inabidi nitishiwe.
sana. Kwa hiyo jamani,
Hivi unajua mpaka hivi unajua wanamweka live siku hizi, akipanda live mpaka maadui wanamweka live eti wanaanza kumchambua. Wanamsikiliza.
achana nao, watu achana nao. Trump karibu,
Unaonaga Nuruvazi akipanda anaunganisha zile yale mabunge mawili. Eti na wao nilipitaga live moja nikakuta eti wamemweka na wenyewe wanamsikiliza, eti akishashuka eti wanaanza kumjadili sasa. Yaani huyu nikasema kimoyo moyo, kwa kweli ndio ile utaipenda yani. Yaani ni maji usipoyafulia utayaoga, usipoyaoga utayanywa, ndo hayo sasa. Unamchukia mtu mnakaa mnamsikia, ila watu ni wasenge kumbe la mama zao.
tusiwape nafasi, tusiwape nafasi kwa sababu hawamuongelei kwa kheri. Trump karibu. Trump, Trump,
So mama mkwe, nakunywa chai kidogo nije kupiga nondo, nakunywa chai nije kupiga nondo mama mkwe.
naam.
Nasikiliza.
Haya, Masai karibu.
Shukrani, shukrani, asante, asante.
Leta habari.
Habari ni njema, vijana wameamka, moto ni mwingi. Nilikuwa kwenye live mbalimbali, kwa hiyo napitia pitia tu kuangalia nini kinaendelea. Cha muhimu ni mwamko, mwamko ni mwingi, mwamko ni mwingi. Disemba 9 Afe kipa afe beki, Desemba 9 atoki atoki.
Hapo refa.
Chura kiziwi, Chura kiziwi ameisha, amepatikana safari hii. Dawa ya CCM ni Gen Z, hiyo ndio dawa ya CCM. Tulikuwa
Na sio dawa CCM tu, duni Afrika sasa hivi. Juzi Madagascar wamefanya nini?
dunia nzima, dunia nzima aisee.
Sio dunia, Afrika sasa hivi ndo zamu yetu sasa. Madagascar wamefanya nini? Mpaka
Madagascar, Kameruni, Guinea Bissau, I say hata Waarabu walianzaga anzaga wakaandamana wote Waarabu wote wakina Gaddafi, Algeria, Misri, ila sisi ndio sasa hivi sasa.
Mfipa tuma request. Laika samani, naomba mute mic kidogo. Masai, naomba utoe nondo. Tutoe nondo jamani za mmoja mmoja, tusitoe nondo za maelezo kwamba huyu anaongea na mimi.
Sasa sisi Gen Z, sisi Gen Z tumeamua.
Kweli kweli.
Aongee mmoja mmoja.
Gen Z, nondo zangu mimi ni nondo ya kiroho. Ningependa ni focus kidogo kwenye mambo ya kiroho kwa sababu kuna wimbo mmoja naupendaga. Kuna kwaya ya Njiro inaimbaga wimbo wa Kishindo cha Wakoma. Kishindo cha Wakoma kilichoingia Washami. Kishindo cha Wakoma ni hivi, hiyo inapatikana kwa wale wanaosoma Biblia, ni Wafalme wa Pili, nafikiri ni sura ya 7.
Sura ya kwanza, Mambo ya Nyakati sura ya kwanza mstari wa, naam. Mambo ya Nyakati sura ya kwanza 4:9. Mambo ya Nyakati wa kwanza 4:9.
Mambo ya Nyakati unaweza ukapata.
Kama wewe umesema unakunywa chai.
Ni mkereketo bwana, si unamjua huyu mkereketo huyu.
Mkisema tatizo inakuwaje?
Sasa
Sawa Laika, tatizo iliko hivi, huyu akiongea akiingilia maongezi ya mwenzake tunakuwa kama tunapiga story. Inabidi mtu aongee mwenyewe.
anaweza akachangia, hamna wasiwasi, lakini nilipokuwa naendelea.
Anachangia pale ukistop.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo ile story ni hivi, wale wakoma walikuwa ni wanne, walikuwa ni wanne, na wakoma wakati ule hawatakiwi kusogea ndani ya mji, yaani kama mji uko hivi wanakaa nje, yaani miji ilikuwaga ina geti na ukuta na kila kitu, aidha huko nje ya mji au ndani. Wakoma walikuwa nje, hawawezi wakaingia kwa Washami, hawawezi wakaingia kwa Waisraeli, kwa sababu Waisraeli nao hivyo hivyo wakoma hawakaribishwi. Wakati huo kuna njaa. Nabii Elisha akasema, kesho muda kama huu hiki chakula kitakuwa ni cha
Umezibwa mdomo na Mama Samia na Mungu. Mbona vuva? Brian karibu, naomba ufungue mic tafadhali. Jamani, hamtap tap, hamtumie vikopa. Mfipa nimekutumia, nimekuinvite, mbona upande? Alafu wewe nahisi wewe sio mtu wa kheri wewe. Ukipanda hapa kwa nini ukiambiwa ufungue mic unaingia mitini? Mtanganyika
Jamani, subiri kabla Mtanganyika hajawasha, kuna kitu nimecheka sana. Nimepita Insta huko kidogo mamkwe. So jambo la ngoja tucheke.
una nini tena?
Nani Toa Mwaipaye kaposti nyumba za maafande aisee.
Nimeona.
Inaumiza.
watembelewe, watembelewe.
Nimeona
Watembelee kivipi yani? Hatupo kumtembelea mtu hapa sasa hivi.
jeshi la wagongana.
Tunachosema kwamba wanajifanya na roho mbaya, kumbe wana maisha magumu, hata ya kwetu yana afadhali. Mbwa.
Jamani, tuko peke yetu, sisi ndo wanajeshi wenyewe, tutoke. Nione siku ya maandamano eti Kigeli, eti ninavyosema nione kama nina uwezo wa kuwakaba wote. Jamani, siku ya tarehe 9 Disemba mnaona vile vigari vyenye mabaka, maana usiseme gari la jeshi, aibu. Vile vigari vyenye mabaka vile, jamani, vikipita tuone kama bajaji zimekatiza.
Vile vinaturudisha nyuma, vile vigari vinasimama pale na vile viguu vyao vyenye mabaka. Kipi cha maana? Tarehe 29 tuliona pale wanasimama wanajipigisha tu stori nini, sie tena jeshi jeshi, nyoko nyoko. Siku ya kwanza, ya pili damu zinamwagika, ya tatu hata kauli kweli. Hii tarehe 9 sijirudie jamani, si tuko peke yetu sisi yatima, yatima wazoefu. Unajua yatima wazoefu, hatuna baba mama bibi wala babu wala mjomba, tuko wenyewe tukaikomboe nchi. Sasa sijui tuone vile vinguo vya kombati tunajitia kama mataila kwenye mabarabara, tena tunasahau kilichotupeleka, tunahangaika. Kipindi kile mikwala kama yote, mtu hata kama una leso unaambiwa ipeleke, una kiatu peleka. Walikuwa wanatembea hadi kwenye masoko, mikanda wanabeba ya jeshi, hakuna kabisa. Kwa heshima ile wavae wenyewe nguo, kumbe usenge mtupu. Tarehe 9 tutoke sisi kama sisi. Kashinda na la kuongea. Hatari na nusu. Au shamaliza
Wakuongea lipo, sema ndo hayaishi tu. Unajua sometimes mtu unaamua tu ukae kwenye live kimya. Mimi ndio maana mnakutaga saa ingine nabaki tu pale chini na comment comment
mpaka tunaota sasa.
nakaa zangu kimya, nasema hivyo kweli sisi, kweli sisi, ila mimi nasema jamani, tunaweza, yani tukisubutu tunaweza, na tumeshasubutu tarehe 29 tumeweza, na tarehe 9 ndio hiyo itakupofunika bovu.